Yes, bwana, mambo ni moto, mambo ni fire. Feisal Salum Feitoto avunja mkataba Azam na kumalizana na klabu ya Young Africans. Bwana, nini ambacho kimeweza kumsibu wakati akihitajika Simba huku Yanga bwana imekuwa kizungumkuti kuhusiana na mkataba wa Feisal Salum Feitoto kuweza kusaini kwenye vilabu vikubwa hivi viwili. Bwana, baki na sisi mpaka mwisho utaweza kuchambua nini ambacho kimeweza kumsibu Feisal Salum Feitoto kuweza kujiunga na klabu ya Young Africans na kukataa maamuzi ya awali ya kujiunga na klabu ya Simba Sports Club. Bwana, nini ambacho kimeweza kumsibu? Baki na sisi mpaka mwisho, tutaweza kujuza ni kitu gani ambacho kimeweza kumfanya Feisal Salum Feitoto aweze kubadili mawazo yake na kuweza kujiunga na wananchi. Bwana, kitu cha kufanya basi hakikisha una subscribe channel yetu ili usiweze kupitwa na update mbalimbali za usajili pamoja na tetesi ambazo tunaendelea kuziachia ndani ya masaa 24 kutoka kwenye channel yako pendwa kabisa ya Yanga Habari TZ. Bwana, na kwa wewe tayari umeshaweza kusubscribe channel yetu, basi tunabudi kushukuru na kusema asante kwa kuwa nasi na uendelee kusalia nasi ndani ya masaa 24, basi tutaweza kukujuza kile kilicho bora kabisa kutoka kwenye channel pendwa kabisa Yanga Habari TZ. Bwana, taarifa njema ambazo tunakusogezea muda huu kuhusiana na klabu ya Young Africans. Bwana, mara baada ya kuweza kufanya sajili za kutosha ambazo tayari zimeshaweza kuwalipa, bwana, hatimaye wameweza kuhusishwa na sajili mbili za moto. Bwana, sajili ya kwanza bwana ni mchezaji Feisal Salum Feitoto ambaye kwa hivi sasa amekuwa kizungumkuti hapa nchini Tanzania. Bwana, wengi wakizani anaenda kusajili Simba, wengi wakizani wanasajili Yanga. Bwana, hatimaye mchezaji mwenyewe ameweza kuamua klabu ya kwenda kuitumikia. Bwana, ni klabu gani ambayo amekwenda kuitumikia? Bwana, sisi kama Yanga Habari TZ tutaweza kujuza kile ambacho kimeweza kumsibu mchezaji huyu Feisal Salum Feitoto. Bwana, ili usiweze kupitwa na taarifa zote za kimichezo na burudani, usajili pamoja na tetesi, bwana, basi hakikisha una subscribe channel yetu ili usiweze kupitwa na update mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunakuwa tunaziachia ndani ya masaa 24 kutoka nje kwa upendo kabisa ya Yanga Habari TZ. Bwana, tunakusogezea sasa taarifa zinazoweza kumhusu mchezaji Feisal Salum Feitoto, mwamba huyu ambaye ameweza kufanya makubwa akiwa na klabu ya Young Africans kabla ya kuweza kuhamia pale kwenye klabu ya Azam Football Club ambako huko ndiko mpaka hivi sasa alikuwa akiitumikia klabu hiyo, na hatimaye hivi karibuni ameweza kuhusishwa na vilabu vikubwa hivi viwili vya hapa nchini Tanzania, akihusishwa kwa 100% kujiunga na klabu ya Simba Sports Club, bila kusahau na Yanga wenyewe walikuwa wakihitaji huduma yake. Bwana, hatimaye wengi walikuwa wakitarajia mchezo wa hapo jana, basi Feisal Salum Feitoto angeweza kuonekana kwenye uzi mwekundu, lakini Yanga bwana wameweza kupiga chauani na kuweza kukubaliana na mchezaji huyu. Hatimaye muda wote kuanzia sasa atakwenda kutangazwa rasmi kabisa kuwa ni mchezaji wa klabu ya Young Africans. Bwana, haya ndio mambo ambayo Yanga ameweza kuyafanya hivi karibuni baada ya kunasa sahihi bwana akinasa sahihi za nguvu kuweza kwenda kuisaidia klabu ya Young Africans kwenye michuano mbalimbali ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na NBC Premier League ambayo inakwenda kuanza hivi karibuni. Basi sajili hizi zitakwenda kuifanya Young Africans kuwa hai zaidi bwana, ndani ya dakika hizo 90. Bwana, kwa wewe shabiki wa klabu ya Young Africans, nini maoni yako juu ya usajili huu wa mchezaji Feisal Salum Feitoto kuweza kujiunga na Young Africans? Bwana, basi hakikisha una subscribe channel yetu ili usiweze kupitwa na update mbalimbali za usajili pamoja na tetesi ambazo tunaendelea kuziachia ndani ya masaa 24 kutoka kwenye channel yako pendwa kabisa ya Yanga Habari TZ. Na kwa wewe tayari umeshaweza kusubscribe channel yetu, basi tunabudi kushukuru na kusema asante kwa kuwa nasi na uendelee Kusalia nasi ndani ya masaa 24, basi tutaweza kukujuza kile kilicho bora kabisa kutoka kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya Yanga Habari TZ. Bwana Feisal Salum Feitoto ni mwananchi kuanzia sasa na muda wote kuanzia sasa kwenye michuano ya NBC Premier League, basi utaweza kumwona Feisal Salum Feitoto akiwa ameweza kuvalia uzi wa njano na uzi wa kijani. Bwana, zimekuwa ni furaha ndelemo hasa mashabiki wa klabu ya Young Africans. Bwana, imekuwa ni huzuni kwa klabu ya Simba Sports Club ambao walikuwa wanatarajia kuweza kumnasa mchezaji huyu kumng'oa pale Azam, lakini imeweza kushindikana kwa kipengele ambacho Young Africans waliweza kukiweka ni kigumu. Mchezaji huyu bwana alikuwa haruhusiwi kutoka Azam kwenda Simba mpaka kiwango kile ambacho waliweza kupanga Young Africans wenyewe. Kwa hivyo kiwango hicho kilikuwa kikubwa na Azam Football Club walikuwa wakihitaji kama mchezaji huyu kwenda Simba basi waweze kumwachia Oula au na pesa juu, na ndipo waweze kuchukua mchezaji huyu Feisal Salum Feitoto, ambapo Simba Sports Club wameona ni kiwango kikubwa kwa mchezaji huyu kuliko ilivyokuwa kawaida walivyokuwa wanatarajia. Kwa hivyo wameachana rasmi kabisa na mchezaji huyo Feisal Salum Feitoto na kuweza kufanya sajili nyingine kabla dirisha hili kuweza kufungwa siku hiyo ya tarehe 15 ambayo ndio siku wanayokwenda kufunga dirisha la usajili. Kwa hivyo kwenye siku hizi kadhaa bwana da Young Africans wameonyesha nguvu kubwa kuweza kufanya sajili ili kabla ya dirisha ili kufungwa basi waweze kufanya sajili za maana ambazo hawajaweza kuzikamilisha mpaka hivi sasa. Bwana, dili tayari limeshaweza kukamilika la mchezaji Feisal Salum Feitoto kiungo bamia ambaye aliifanya Young Africans iimbwe kwa misimu kadhaa, ambaye ameifanya Azam mpaka hivi sasa ionekane ni klabu bora hapa nchini Tanzania kwa uwezo wake mchezaji huyu Feisal Salum Feitoto kwa kufanya majukumu yake akiwa katikati ya uwanja, basi hauwezi kumbeza uwezo wake kijana huyu wa Kizanzibari ambaye uwezo wake haujawahi kupungua hata siku moja, zaidi ya uwezo wake kuongezeka kila kuchwao. Bwana, nini cha kufanya sasa kwa shabiki wa klabu ya Young Africans mara baada ya kuweza kupokea taarifa hizi popote pale ulipo? Bwana, basi hakikisha una subscribe channel yetu ili usiweze kupitwa na update mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunakuwa tunaziachia ndani ya masaa 24. Bwana, na baada ya usajili huu kuweza kuisha na ligi kwenda kuanza, basi sisi kama Yanga Habari TZ tutaweza kukusogezea msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kila every day pale mchezo utakapoweza kutamatika, basi tutaweza kujitahidi kukujuza msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Naomba utuunge mkono kile tutakachokuwa tukifanya mara baada ya usajili huu kuweza kutamatika na ligi pale itakapoweza kuanza, basi hicho ndicho ambacho tutakuwa tukiendelea kukusogezea ni msimamo wa ligi kuu Tanzania bara na update zote za michezo ambayo itakuwa ikiendelea, hasa mchezo wa Young Africans pamoja na Simba Sports Club.